Medical Missionaries of Mary. Kwa kifupi watu wanatuita MMM, M3. Wanatuita nini? Sawa. Maana yake Medical Missionaries of Mary, tuanze na medical. Medical kwa sababu tunafanya kazi za afya ya uponyaji. Usafirishaji haramu wa binadamu sio uponyaji, ni uponyaji. Watu wengine wanafikiri uponyaji ni kama mtu anasema nauma kichwa, nauma mguu, ndio anasema huo ndio uponyaji. Lakini uponyaji uko tofauti na huo usafirishaji. Kama watu wanasaidia ni uponyaji pia. Sasa medical ndio hiyo, tuna shule za afya, tuna hospitali, tunasaidia watu kama kazi ya uponyaji. Missionaries, mmesikia mimi natoka nchi ya Malawi, lakini najaribu kuongea Kiswahili. Najua bado nafanya hivi, lakini mnanielewa, si ndio? Mnaelewa Kiswahili changu? Natoka nchi ya Malawi. Na tulisikia sister moja Uganda na mwingine Nigeria. Mlisikia mwingine alisema sister toka Tanzania hapa? Nani? Mimi Malawi, sister Uganda, huko kuna sister Nigeria. Huyo sio sister, tunafanya naye kazi kituo chetu. Mlisikia sister moja alisimama akisema anatoka Tanzania hapa? Sasa ndio tunakuja hapa na sisi masista tunaongea kwa sababu tunatafuta hawa vijana wanataka kujiunga na sisi. Kwa sababu missionaries tunatembea nchi mbalimbali. Tunafanya kazi kama Malawi, Uganda, Nigeria, Kenya, Ireland, Amerika. Tunaendelea, tuko nchi tofauti tofauti. Lakini sio lazima kama unasema mimi natoka Tanzania nitafanya hapa. Hapana, missionaries unakuwa uwe tayari kwenda nchi yoyote shirika nasema wewe unatakiwa uende huko. Ndio maana mmetuona sisi tumefika hapa. Na tunaomba hao wanataka kujiunga na sisi, karibuni. Inatokea mtu kufanya nchi yake, kwa sababu hapa Tanzania tuna nyumba Arusha, tuna nyumba Manyara na nyingine hapa tuko Singida, na tuna Watanzania wengine. Sasa mtu anatakiwa awe tayari kwenda mahali popote shirika inakutuma. Meli, kwa nini tumeweka meli huko nyuma? Meli tunaweka kwa sababu kwa
Pacha tumefanya makofi ya kikungufue. Pacha pacha pacha. Kwa nini mnacheka? Kujifunza lugha mpya sio kazi rahisi. Mimi ni misionari, utakuja Uganda, unajifunza kuongea lugha yetu, sivyo? Mnanielewa? Eh? Safi. Lakini kuwa sister ni nzuri. Sister Thokozani amesema kuwa Medical Missionaries of Mary ni kizuri, mmefanya ni kizuri to study hard, kufanya bidii kwa masomo, sivyo? Aha. Baada ya kufunga.
Hawajui hilo na wanafanya biashara ya kuuza binadamu wenzio, sawa? Sasa kwa sababu hii biashara ni haramu na hii biashara ina madhara makubwa. Tuelewana wana QSS? Mnafikiri madhara hasa ni nini? Nani anaweza akanyosha mkono? Madhara yake. Eh?
Jamani. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea usafirishaji, lengo la usafirishaji linamaanisha ni kumdhulumu mtu haki yake ya msingi kwa kumsafirisha na kwenda kumtumikisha kwa lengo la wewe kujipatia faida. Na katika biashara hii haramu ya binadamu tunasema kwamba inajumuisha watu wa rika lote. Inaweza ikawa wewe Kijana, naweza nikawa mimi, anaweza nikawa baba, anaweza akawa mjomba, anaweza nikawa shangazi, ambaye tunamaanisha ni mwanga wa usafirishaji haramu wa nini? Wa binadamu. Kwa haraka haraka tunasema kuna sababu ambazo zinachangia usafirishaji haramu wa binadamu unakuwepo na unatokea katika jamii yetu ya kila siku. Tunaelewana eh? Sasa sababu hizo tutazipitisha haraka haraka kabla sijaenda kuongelea namna gani Kanisa Katoliki linatufundisha juu ya usafirishaji haramu. Akawa ni wahanga katika masuala ya usafirishaji haramu ya binadamu. Kwa hiyo wanawapa katika haki za kimsingi za kisheria na kadhalika na kupata haki zao. Lakini namba tatu, Kanisa Katoliki linasaidia wahanga au wakimbizi kuwapatia hifadhi. Ukiangalia moja ya shirika moja ambalo lipo ndani ya kanisa linasaidia katika kuwapa hifadhi wakimbizi. Mmoja wa wahanga wakubwa wa usafirishaji haramu wa binadamu tunasema ni wakimbizi, sawa eh? Kwa sababu mkimbizi anapokuwa kuna vita nchini kwake, ikitokea sehemu kuna fursa ya kazi au kuna usalama katika nchi husika, anakimbilia kule. Sasa anapokimbilia kule, kuna hao wasafirishaji wanamchukua kama mwanga na kumtumikisha katika kazi mbalimbali.
Duka ni nani? Duka ni nani? Duka ni wewe, kwamba wewe ndio utafanyiwa uchafu wote ndani ya mwili wako, kwa sababu yule mtu haangalii utu wako wewe. Wewe ni Mkristo safi, Hawaangalii hiyo. Ukristo unamwacha nyumbani, ukifika kule ni kutumikishwa kingono. Sisi tunaelewana? Na unaweza ukafika ukatoka hapa ukasema kwamba mbona mimi nikifika kule nitaondoka. Unaweza ukafika tu hapo mjini na usiweze kuondoka. Mjini tu hapo mjini hapo Singida mjini na usiweze kuondoka. Kwa sababu gani usiweze kuondoka? Kwa sababu yule mtu anahakikisha kwamba mashariki yupo, magharibi yupo, kaskazini yupo, kusini yupo. Kama hauna simu atatumia simu yake, atakusimamia hapo. Naomba nitoe mfano. Mtu mrefu mrefu aje ili tumuone wote. Sawa, asante. Sasa mimi huyu hapa mimi ndo nimemwajiri.
Pia unaendeleaje huko na mtoto wangu?
Okay, nakusikia. Mtoto wako yuko salama?
Naweza nikaongea naye?
Ya, unaweza kuongea naye.
Habari yako mtoto wangu? Marahaba, ujambo? Unaendeleaje huko ulipo? Nasema
Naendelea vizuri, nafanya kazi vizuri.
kumbe
Ndiyo baba.
umesema mshahara unalipwa shilingi ngapi?
Usijali baba, nalipwa vizuri.
Na kazi hiyo unayoifanya ni kazi ya kufanya nini?
Baba, mimi nina kazi nyingi, samahani, nitakupigia baadaye.